Mageuzi ya nchi hii yanaweza kaanza vijijini, Dar es Salaam tukawa wa mwisho. Zamani tulikuwa tunasema Dar es Salaam ni kwa wajanja, si ndio? Lakini sasa hivi vijijini wanajua haki zao kuliko sisi wa Dar es Salaam. Sasa ndugu zangu, viongozi hao wamenialika, mimi nakaa Ubungo huko Kimara. Wameniambia njoo Kunduchi, watu wa Kunduchi wana matatizo, njoo uwasamee. Sasa tunakuja kuwasamee, kuwapigania watu wamekaa mita 200 kule kama wanachungulia, pakitokea noma wakimbie. Hivi CCM sio wataonea miaka 1000 hivi? Na Watanzania na watu wa Dar es Salaam hawajui kwamba umoja ni nini. Kama kwenye haki yenu mkiwa pamoja, siku yoyote, wakati wowote, hakuna mtu wa kuwaonea na kuwanyanyasa. Lakini wakija hao jamaa wakigundua hii ndio tabia yenu, mmoja kule mmoja kule, ili eneo watalirudisha, watasema ni la serikali, kwa sababu mmeonesha roho ya uoga. Sasa kabla ya kwenda kwenye mgogoro, nitawaambia mambo mawili matatu, nitawaelimisha siku nyingine. Mkisikia mikutano muwe mnaenda. Na hii sisemi mikutano ya Chadema tu. Wewe Mtanzania mwenye wajibu unayejitambua, hata ukisikia CCM ana mkutano usivae lile duda la kijani, utalaaniwa. Ila sogea sogea usikie wanasema nini. Na kama mkiona mkienda wengi itakuwa noma, tumeni hata mpelelezi, mtauzwa mmekaa hapa hapa. Sasa unasikia watu wanazungumzia ardhi yenu, mwingine anapita kama imuhusu. Kesho jiandae kumuona kwenye TV kamasi linamtoka. Wamenifukuza, wameniibia. Kwa nini wasikuibie na wewe ni muoga? Shida kubwa ya nchi hii ni uoga. Shida ya pili ya nchi hii ni unafiki. Shida ya tatu ni kujipendekeza. Tukiondoa vitu hivyo vitatu, Tanzania inaweza kuwa kama Marekani au Uingereza. Mimi nitawapa mfano ndugu zangu. Hii ni mara yangu ya pili nakuja kwenye viwanja hivi. Nilikuja mwaka 2016 mwezi wa 8 tarehe 13. Aliniomba aliyekuwa mbunge wa Chadema Halima Mdee, nikiwa meya wa Kinondoni, nije kutoa tamko. Eneo hili nyumba 1000, kaya 1000 zilikuwa zinashtakiwa na anayeshtaki ni manispaa ya Kinondoni. Hoja ya Kinondoni, eneo hili ni mali ya manispaa. Wamelilisi kutoka Meko, wao ndio wamepewa, na Meko wamepewa kutokea jiji la Dar es Salaam. Nikiwa meya wa Kinondoni tarehe 13 mwezi wa 8 2016 nilikuja hapa kuwaambia, na nilikuja na mwanasheria wa manispaa, nikamuuliza kuna nini hapa? Mwanasheria akasema tuna mgogoro, hawa tumewashtaki, tunataka waondoke, wapishe eneo hili. Na kipindi kile nilipokuja nyumba hazikuwa nyingi kama hivi. Hizi zimejengwa baada ya watu kusikia kuna uhakika wa maisha. Kweli si kweli? Nilikuja na mwanasheria, baada ya mwanasheria kunielezea, nikamwambia mimi ndo meya, mimi ndo boss. Manispaa iko chini ya meya. Mimi kama meya sina nia ya kuendelea na hii kesi, waachieni ardhi yao. Tarehe 13 mwezi wa 8 2016. Mwanasheria, ilikuwa siku ya Jumamosi nakumbuka. Mwanasheria siku ya Jumatatu akaamkia mahakamani kwenda kufuta kesi ya wananchi wa Kunduchi dhidi ya manispaa ya Kinondoni. Kuanzia siku hiyo eneo hili ikawa liko huru. Hata hii mnaongelea hali yapi kuja 2017 na meya mwingine, palikuwa hamna kesi, wangewafanya nini? Kesi nilishafuta mimi. Walikuja tu kwamba nao CCM ionekane ndio ilitoa ridhaa na idhini, lakini sisi kama wapinzani tuliposhika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tulipata mwenendo wa eneo hili ambalo kimsingi manispaa ya Kinondoni ilikuwa inataka kufanya udalali. Wanaenda India wanatafuta wawekezaji. Mwekezaji wa kwanza alikuwa ajenge hoteli ya kifahari eneo hili. Manispaa ikasema tupe sisi hela, tutaondoa wananchi. Mwekezaji wa pili Alikuwa ni Mchina kutoka China, akataka kujenga ni hoteli ya kifahari ya maduka kama Mlimani City. Tulipoingia sisi ofisini kama wapinzani manispaa ya Kinondoni, tukakuta mafaili ya wawekezaji wanataka hili eneo. Tukagundua hiki ndio kichocheo cha kuondoa watu wa Meko ili hela za wawekezaji ziingie, maeneo yao yaendelezwe. Sasa tuliposhika mpini, kwa kuwa sisi ndio wenye mamlaka kisheria, tena sisi tumefanya hivyo, rais sio Kikwete wala Mama Samia. Mimi nimefuta kesi ile Rais Magufuli pamoja na ukorofi wake wote. Tulikuja hapa nikatoa maagizo, mimi ndo kidume, toeni kesi mahakamani, hatutaki tena. Sasa nimeambiwa wanalinyemelea eneo hili, serikali bado wanalipigia macho. Ndio maana nasikitika nikiona watu wanapita pita wanakaa mbali, nasema wanajielewa kweli hao. Wenzao wana uchu na ardhi yao, wao wanakaa kama wanasikilizia noma. Mimi niko Kimara huko nishastaafu, sina issue, nakula zangu miogo. Nakuja kukupa wewe nondo, asikubabaishe mtu. Hapa ni kwako na wana uwezo wa kukutoa. Kazi hiyo tumeifanya sisi tulipokuwa kwenye baraza la madiwani halmashauri ya Kinondoni, asije mtu mwingine yote akawalaghai. Sasa nikiwa nakuja hapa nikawapigia watumishi wa Kinondoni, nikawauliza naingia Meko, nasikia mnawako peli, hebu niambieni. Wakaniambia mkuu, ni kweli kuna mradi wa dati, lakini mradi ule wa dati haugusi nyumba zote za Meko. Wanataka nyumba 100 eneo lile kwenye Kisambusa karibu na petrol station ya GDP. Nikauliza, hata kama mnataka nyumba 100 mnafuata taratibu za kuchukua nyumba zao? Wakaniambia mkuu, dati wanahewa kila kitu. Kama kuna mtu anafanya uhuni, huyo ni mpigaji kwa maslahi yake binafsi. Sasa nimekuja kuambia mradi wa dati, kama wanataka hata Meko nzima wafanye parking ya mabasi. Nyinyi mna shida, lakini shida tupishe kwa haki, ukweli na usawa. Kweli si kweli? Sasa dati huu utakuwa ni mradi wa 4. Mradi wa kwanza wa dati ni Morogoro Road kule ninapokaa mimi Ubungo, njia ya Kimara. Mradi wa pili wa dati ni Mbagala. Mradi wa tatu wa dati ni Gongo la Mboto. Mradi wa nne wa dati ni hii sasa Tegeta hii kutoka Mwenge, wanaita phase 4. Hii phase 4 ya dati wanatafuta maeneo ya kuweka vituo, na taarifa nilizonazo mwanzo walikuwa wamechagua upande wa Salasala eneo lile, maana kituo kinakuwa kushoto na kulia. Naambiwa kule kuna mwekezaji wameona gharama kumuondoa, ngoma imekuwa kwa wanyonge. Na eneo lile wameainisha nyumba 100 wanazihitaji. Na mtu wa dati niliyoongea naye anasema kama ni upigaji unafanywa na watu wa uthamini, sio sisi. Sisi tunalipa cash. Tumefanya hivyo Morogoro Road, tumefanya hivyo Mbagala, tumefanya hivyo Gongo la Mboto. Hatuna shida ya kuchukua eneo la mtu, tunalipa cash. Sasa kama mnavyojua Kinondoni kwa utapeli ndio tunaongoza, kweli si kweli? Maana mimi nimekuwa meya. Nini kitakachowagharimu ni je, mnajua taratibu za fidia? Kama hujui itakula kwako. Kwenye sheria ya uthamini, ambayo sheria ya ardhi kifungu namba 4 na namba 3 kinachoongelea uthamini, kwa maana fidia ya kumwondoa mtu kwenye eneo lake. Msifanyiwe utapeli. Mtu anakuambia tunapita na seble, vyumba vinabaki. Kwa hiyo tuambie seble tukulipe shilingi ngapi? Hamna fidia ya kijinga kama hiyo. Akigusa seble yako mwambie umegusa nyumba yangu, chukua yote.
Ndio sheria inayotuambia. Hiyo ndio sehemu mtakayopigwa na kutapeliwa. Mtu anakuja kwako anakuambia na kulipa, anachukua fensi mita 1, ila nyumba inabaki. Wewe mwenye eneo una hiari. Ukiona fensi ile ndio ilikufanya nyumba yako iwe na thamani na uishi hapo, una haki ya kumwambia sitaki fensi, chukueni yote. Maana ukikubali hivyo utapewa fidia ya chumba kimoja cha kulala. Watakwambia sebule na choo ndio tunakulipa. Sasa hiyo nyumba tena, hiyo nyumba sio nyumba. Kwa hiyo tumekuja kuambia watu wa Meko, moja, ardhi hii ni mali yenu, asitokee mtu kuwababaisha au kuwanyang'anya. Yaani swala hapa ni kwa nani, nilishalimaliza mimi kitambo, limefungwa duniani na mbinguni kwamba ardhi hilo walipewa wananchi wa Meko. Huko mjadala huu haupo tena, yaani msidanganyike, huo mjadala haupo. Na wala isiyo tiketi ya mtu kuombea kura hapa kwamba msiponichagua tunachukua ardhi yenu. Mwambie chukua hata leo. Ardhi hii ni ya wananchi waliokutwa hapa kuanzia 2016 mwezi wa 8 tarehe 13, na kesi iliondolewa. Hakuna mgogoro hapa kati ya serikali na wananchi. Hilo tumelimaliza. Tunachokijadili hapa, wenzetu wa serikali kuna eneo wanalihitaji, na mimi kama msemaji wenu nawaambia hatuna shida na wao kuhitaji eneo, walichukua hata lote, ila wahakikishe wanafuata sheria kutuondoa kwenye eneo hili. Sheria ya ardhi inasema vinafidiwa vitu vinne. Moja, nyumba yako uliyojenga wanapaswa kukufidia. Namba mbili, mimea. Na kwenye mimea imegawanyika mara mbili, ya muda mrefu na muda mfupi. Unaweza ukawa na mnazi au mwembe, huo ni mmea wa muda mrefu, hela yake nyingi zaidi. Na ukiwa na mahindi au umepanda mchicha, ni mimea unafidiwa, lakini ni mimea ya muda mfupi. Kitu cha tatu ni ardhi yenyewe wanayokuta eneo hilo. Na ndugu zangu niwaambie, Kinondoni ndio tunaongoza na kuwa na thamani ya ardhi kuliko halmashauri zote Tanzania. Hapo usicheke na kima, wala utoe msaada, wala wanakuangalia usoni wanakuchekecha. Kama World Bank, Benki ya Dunia, wametoa bilioni 200 kujenga barabara, wale wanazo mfukoni. Wanachofanya ni kuangalia mjinga mjinga wa mtapeli. Ukionyesha unajua akuibii, ukitetereka umepigwa. Kula wataandika nyumba namba 1 Juma Ali tumemlipa milioni 200, kumbe Juma Ali ameambiwa tumekuvunjia sebule peke yako, kula milioni 6. Unanungunika ambaye tutakuongezana 500,000. Wewe unasema nimewapata kweli? Alafu unaanza kusema hata hivyo Meko kwenyewe nilikuja kiujanja ujanja tu. Baba, nchi hii kila mtu kazaliwa na ardhi. Ulipo hai ndio kwako hapo. Ukipatia inawezekana usipate ardhi nyingine yoyote mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo kitu cha tatu ni ardhi. Kitu cha nne, kuna posho ya fidia. Kwenye posho ya fidia imegawanyika mara nne. Wanapaswa wakupe nauli ya kuhamisha familia yako. Wanapaswa wakupe nauli ya kwenda eneo jipya. Wanapaswa wakupe posho ya kununua ardhi huko unakoenda. Sasa wewe wanakuambia wanataka nyumba yako, alafu wanakuambiaje? Ila madirisha na milango chukua, tunakuachia. Wewe unaona wamekusaidia. Kwani wangeipeleka wapi serikali kwa milango yako? Kwamba hata wangeichukua wangeipeleka Ikulu? Ile milango yako sana sana wanapaswa wakupe na posho ya kuhamisha milango na madirisha kwenda kwenye makazi yako mapya. Hayo sio maneno yangu. Huo ni mwongozo wa utoaji fidia ambao umeandaliwa na Wizara ya Ardhi. Mimi nimekuwa meya, ile stendi ya Mbezi ya Magufuli tumejenga pale, tumelipa watu wote hela zao fidia, hakuna aliyedhulumiwa. Mimi Mimi nimekuwa meya Ubungo, eneo tulojenga halmashauri tumelipa watu fidia, ndio tumejenga halmashauri. Dhambi kudhulumu mtu, lakini sisi wa Tanzania tukijua haki zetu ndio tunatengeneza mazingira mazuri ya kutokudhulumiwa. Ndio maana mwanzo nikasema ukiona mdhulumiwa mtarajiwa alivyo na uoga wake, na ukijua tabia za wale wanaodhulumu, nikija tu nikajua hapa tayari washapigwa kwa uoga huu. Na siku ya thamani ya fidia kuna jedwali unalijaza kama umeridhia, unaweka picha yako, signature yako na dole gumba. Na kama ardhi mmeachiwa na baba yenu, mnatakiwa muwe na cheti cha mahakama cha nani ni msimamizi wa mirathi, yeye ndio picha yake na dole gumba litakaa pale, ambaye ameainishwa na mahakama. Hiyo wameweka. Unajua sisi Waswahili tuna njaa njaa. Wanaweza kaja maafisa wa serikali wakajua baba amefariki, mmebaki watoto wanne, wakamtafuta yule teja kwenye familia, teja kabisa, wakaambia ndugu zako tunawapa hela, wanalinga. Teja akauliza shilingi ngapi? Milioni 10. Nipeni mimi. Wanambeba na gari, wanampeleka halmashauri, wanamsainisha na dole gumba. Sheria inasema awe msimamizi wa mirathi aliyeainishwa na mahakama, na kule mahakamani wanataka kikao cha familia au cha ukoo. Baada ya kifo cha mzee Boni, nani msimamizi wa mirathi? Sasa yule ndo atakuja kusimamia fidia na uthamini wa ile ardhi ambayo serikali wanaichukua. Sasa niwaulize, taratibu zikifuatwa, kuna mtu atatapeliwa hapa? Shida kubwa ipo hivi tu, waliopewa kusimamia zoezi hilo na wenyewe ni wajanja wajanja. Zoezi hilo wanalifanya ni sehemu na wao kupata pesa. Sasa kwa bahati mbaya wanatukuta na sisi wenyewe hatujitambui. Na kule mwendi watu watatu, kule kwenye kusainishwa utaenda wewe peke yako. Ndio maana viongozi wangu walivyoniambia, wananchi wa Meko wameenda ofisi ya Chadema kuomba msaada wa kusemewa na kusimamiwa zoezi hilo liwe la haki. Nikawaambia kwenye mkutano huo nitakuja. Nimalizie. Saa yangu inaniambia ni saa 12 kasoro dakika 10. Nimalizie dakika 10. Na uzuri wa sasa hazifanani. Kila mtu ana saa yake. Kimbembe kitakuwa mimi kuniaminisha saa yako ndio sahihi. Kwa nini ya kwangu haisemi sawa? Ndugu zangu, nimalizie. Watu wa Meko, faida ya vyama vingi. Faida ya vyama vingi. Vyama vingi ni watu wachache wametupoteza na kutuharibu, tuone ni kama uadui au ni jambo baya sana. Lakini dhumuni la vyama vingi ni kumfanya mfaidika awe mwananchi. Na nitawapa mfano. Kijijini kwenu au mtaani kwenu pakiwa na duka moja tu la mangi, manyanyaso yatakuwa makubwa sana. Ukienda kwa mangi na shilingi 10,000, kama duka ni moja, ukataka ununue kiberiti, kuna uwezekano mangi akakwambia njoo na chenchi kamili kwa sababu anajua duka ni moja. Kweli si kweli? Lakini kwenye mtaa wenu pakiwa na maduka mawili, ukienda na shilingi 10,000 unataka kiberiti cha shilingi 100, wajibu wa kutafuta chenchi utakuwa wa mangi. Kweli si kweli? Kwa sababu anajua akilinga unaenda duka la jirani, anayenufaika ni mwananchi, si ndio? Na vyama vingi vya siasa dhumuni lake ni hilo hilo, pawe na Chadema, pawe na CCM. Chadema, CCM tangu mwaka 61 eneo la Meko wanalijua lipo, kweli si kweli? Mmeenda mmewaambia tunaomba eneo hili, Wamewakatalia. Tusaidieni, tuachieni, tuishi, wamekataa tangu 61. Ilipokuja 2016 Chadema wameingia madarakani. Chadema akasema eneo hili nawaachia wananchi, maana mamlaka kuachia iko mikononi mwangu. Kwa sababu kuna vyama viwili, CCM wakachukua halmashauri tena. Waliochukua halmashauri wakasema hata pale Meko tumepigwa bao, wakaja kujiongelesha mwaka unaofuata. Kweli si kweli? Kwani walikuwa wapi miaka 40 iliyopita? Si wao ndio waliwashtaki? Lakini walipoona Chadema ipo na imetoa msimamo kuachia eneo la Meko kuwa la wananchi, CCM ikarudi kusema na sisi tunawaachia, hamna shida, mkae moja kwa moja. Lakini turudi kwenye msingi, faida inakuwa ni kwa nani? Kwa mwananchi mwenyewe, si ndio? Na ningewapa mfano mmoja, ila sijajua watu wa Meko huku ni kabila gani wengi. Ila sisi Wazaramo tunaruhusiwa kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne. Na wazee wetu wanatuambia ukiwa na mke mmoja kuna uwezekano maji ukaoneshwa na mguu, lakini wakiwa wawili lazima unenepe kama mimi hapa. Kweli si kweli? Huyu akipika pilau, huyu anapika nini? Biriani. Na ndio msingi wa vyama vingi. CCM leo mbunge CCM, rais CCM, diwani CCM, mwenyekiti CCM, lakini kwenye kero hizi wamewakimbia. Kweli si kweli? Sisi tupo mbadala. Ndugu zangu wa Chadema wamesema hapana, tusiwakimbie, tukakae na wananchi kuhakikisha hakuna mtu wa Meko anaonewa au anaondolewa kwa unyonge. Je, kingekuwa CCM ndio chama peke yake ingekuwaje? Lakini leo tumefanya mkutano hapa kuhusu swala la mgogoro wa Meko, hilo la fidia. Usishangae hapa wakamleta mkuu wa mkoa, wakamleta waziri, na sisi hatukatai. Tunachotaka sisi siku ya mwisho faida iwe kwa nani? Na mwananchi asionewe na mtu. Kwa hiyo kwa vyama vingi faida bado ni kwa mwananchi mwenyewe.